Kwa mimi bwege.
Au Khadija unasemaje?
Eti mimi bwege.
Sio hivyo, umetafsiri vibaya.
Okay, wewe umemaanisha nini kumwacha kwenda kumwomba msamaha yule jamaa ambaye ulimpelekea hela ukaja kuomba kwa huyu? Umetafsiri nini? Kwamba unafikiri kwa nini huyu atakusamea?
Yeah.
Unajua mimi kinachonirudisha kwa Juma, kwanza tumeishi miaka mingi, yale mazoea yule ilikuwa tu ni wa mara moja tu.
Mara moja moja.
Ehe, lakini Juma tumeishi miaka mingi na yale mazoea na kila kitu tulikuwa na, yani vitu vyote ambavyo miaka hiyo tulioishi. Kwa hiyo lazima wakati mwingine uvikumbuke. Kuna mtu kuna uzuri wake, lakini Juma mimi hajawahi kunitendeaga mabaya. Kwa hiyo kwa mimi nilimuonea kumfanyia vitu vibaya. Japo mwanzo nakumbuka mwanzo, lakini mume wangu naye tuende na mbele na kurudi nyuma. Unakumbuka kama una kumbukumbu, nishawahi kukutaga mimi na ule mwanamke. Lakini mimi nikaliflash tu. Nikajua mume wangu kweli hapo umeteleza.
Ndio na wewe system hii sasa ukatelezea ndani.
Kumbuka. Na mimi limetokea fanya kama nimeteleza basi ili maisha yaendelee.
Ah, huyu kinachomuuma si kwamba umesema yule jamaa naye yupo vizuri.
Hayupo kukuzidi mume wangu. Wala yuko vizuri kukuzidi.
Kama nakumbuka Juma mwanzo hapa alisema ulivyowafuata wasimamia ukucha, na kana jamaa kweli alikuwa anasimamia ukucha.
Maneno tu ya hasira ya mume wangu, lakini
alikuwa anasimamia mara chache.
Hamna wala hana maajabu yoyote. Ningekuwa na maajabu mimi Juma ningeshamuacha kabisa kitambo. Ningehamia kwa yule. Lakini yule hana maajabu ya kupitiliza, ila nilimsaidia kama binadamu.
Ulimsaidia. Bwana nakusifia.
Hiyo inatokea.
Kwanza tupe maelezo hapa kidogo. Mimi labda na Juma tunaweza tukawa hatujui.
Kweli.
Unaweza ukachange vipi sifa zile mpaka mtu anaenda kutoa nguo kwa sababu ya sifa, kwa sababu ya kusifiwa, labda una wigi zuri, una nywele nzuri, una sura nzuri. Inakuwaje inafikia sasa kwenye kwenda kutoa nguo?
Unajua sisi wanawake
unaweza ukashangaa unashindwa kumsamehe mtu kisa tu hujui nini kitokeaga pale. Tuelewe kidogo hapo.
Tunakwambia unajua sisi wanawake tupo, yani akili zetu sijui sometimes zinakuwa kama watoto. Mtoto unapomsifia umefanya kitu hichi, kesho atakirudia tena na tena na tena, mradi uendelee kumsifia. Umeona? Sawa sana sisi wanawake, mwanaume amepita kwanza ile, yani kwanza kwa mfano umepita hivi mwanaume, kwanza sifa yetu ya kwanza sisi kuitwa. Tukishaitwa tunajiona sasa hapa mimi kumbe ni mzuri. Sababu wangapi wamepita hapa hawajaitwa, mimi nimeitwa, ina maana mimi mzuri. Akishakuita ukishamuitikia yule wito, akianza kukupamba pale, si wewe, sijawahi kuona yani mwanamke mzuri wewe, mwanamke hivi na hivi. Je, ndani itakuwaje? Sipati picha siku nikikupata wewe hivi na hivi. Ataanza kurubuni tu kwa viela vinini. Na wewe siku utakao utafikiria hivi yule kaka mimi kwanza kashanipa sifa zote kama mwanamke. Na unakuta labda wakati mwingine hujasifiwa hata ndani. Ndani na inatokeaga hayo mambo. Mume hata ufanye nini, hata usukeje, hata upendezeje, hakusifii. Anakuja tu from nowhere mtu mwingine anakuja kukisifia, unaona kabisa huyu ndio sio atakuwa maana kwangu, bwana nisifia. Ngoja kwa nikampe zaidi ili animpagawishe, nisifie zaidi. Ndio hicho kinachotuponza.
Na lakini ulimpagawisha.
Sikumpagawisha sana na ndio maana kanitapeli. Ningekuwa nimpagawisha nafikiri angenitapeli. Si tungekuwa tunatengeneza maisha sasa mimi naye.
Lakini si ufundi wote ulionyesha kuhakikisha kwamba yule jamaa nani?
Ah, siwezi, sijamuonyesha bwana, acha kutugombanisha tena na mume wangu mtia hasira.
Hii si katika tu kweli, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba mtu anapoenda kwenye kazi mtihani kwenye hii anataka aonyeshe sana kwamba mimi nipo bora sana, ili awasahau wote wa nyuma waliopita. Hukuonyesha ule ufundi wenyewe wa ndani kabisa kwamba huyu jamaa nihakikisha niache.
Unajua kwa mimi sijui kwa wanawake wenzangu, kwa mimi mwanamume wa nje yani eti nimuoneshe sijui kila kitu au kuna vitu fulani ambavyo mume wangu nampa yeye pia nimpe. Hiyo mimi kwangu inakuwaga ngumu.
Wa nje wale unaendaga tu unawapa kawaida kawaida.
Lakini kuna vitu vingine kabisa private ya kufanya au mwanamume asiniache, ni mume wangu huyu awe na mimi tu, hata akienda nje atafikiria mke wangu mimi nakosa nini ndani. Anaweza hata nje akawa hana demu akakufikiria wewe. Hivyo vitu vipo na huwa natoaga ndani tu Kwa mume wangu.
kwa mmeo. Ila kila ukienda nje hiyo ni lasharasha tu kawaida.
Kikawaida tu. Na ndio maana hata huyu kaka akupata ile power ya kunipenda kupitiliza mpaka kanitapeli. Lakini ningemuonesha dhati kama ninavyomuoneshaga mume wangu ndani, asingeweza kunitapeli. Ndio kwanza angeniambia Khadija tuondoke kabisa hapa. Kwa sababu hela zile zilikuwa ni nyingi. Uwezo wa kwenda kuishi nje hapa si tulikuwa nao.
Okay, yani kwamba hawa wengine unaoendaga nao huwa huwapagawishi sana, lakini huwa wakutapeli.
Wengine hawajawahi kukutapeli.
Sijakuaga na mwingine, ni zaidi ya tu huyu, na imetokea tu miaka mingi sana mimi nimeishi na mume wangu. Natoka yeye nifanyie mambo yale miaka kibao imepita. Wala mimi sijawahi kumlipishia kama hili nilolifanya.
Juma anakuambia hajawahi kukusaliti.
Si ndio hili kanisaliti nakwambia? Kalipiza ni wewe umelipiza.
Bahati mbaya. Ilikuwa makusudi bahati mbaya? Ilitokea tu automatically.
Ilitokea tu, alitokea tu kama shetani tu, wala sikufanya eti malipizo. Unajua mwanamume hutakiwi muishi kwa mikiki ndani wala kwa.
Mlienda guest.
Sasa tutakutania wapi?
Kwa hiyo sasa ulimwageje Juma siku hiyo ndo mnaenda guest? Na ulipika kabisa ndo ukaenda au kabla?
Asa nimepika, nimeacha chakula, mume wangu kala. Mume wangu naye hawezi kukaa muda wote nyumbani, lazima atoke na yeye. Akitoka na mimi ndo naaga, naondoka muda huo, natumia muda huo. Nitamuuliza tu mume wangu natoka narudi saa ngapi sasa? Ataniambia labda muda, kwa sababu hapendagi kuniambia uongo. Kwa hiyo akiniambia kitu bwana ndarudi saa 10, hiyo saa 10, ndarudi saa 1, hiyo saa 1. Hanaga mambo mengi, eti saa 1 arudi saa 12 au saa 1 arudi saa 8, haiwezekani. Saa 1 saa 1. Alikuwa ananiweka uwazi. Sasa mimi nilikuwa natumia zile njia zake.
Ndo mnaenda guest sasa. Na guest pale mnaingiaje? Mnaingia tu kwa uhuru.
Hawezi kuingia kwa ulu wakati unajua ni mke wa mtu. Na yule pale pia alikuwa anajua kabisa mimi mume wa mtu, lakini hajaniambia. Tulikuwa tunaingia kimsisi.
Sasa kama kwa hivyo unasemaje sasa ni bahati mbaya kama mnaenda kwa kujificha kabisa? Bahati mbaya vipi? Yaani kosa ambalo utalitenda kesho kutwa unasema bahati mbaya kama mnaliandalia wiki nzima. Yaani unajiandaa leo kesho nitaenda kumchiti mume wangu. Ukishamchiti inakuwa ni bahati mbaya. Bahati mbaya vipi kitu ambacho umekipanga? Yaani unakipanga labda mwezi mzima, mwezi ujao ndio mnaidiana na jamaa. Alafu mwezi ujao ukishaenda unasema bahati mbaya.
Hivi vitu hata vikitokea huwezi kufanya vitu vya makusudi ukafanya kitu hicho hadharani. Na ndio maana tumejengewa majumba ili tujistiri ndani.
We ulivyofika kule huku katakata jamaa kulazimisha labda akasema bwana leo umeshakuja lazima.
Kwa sababu ni mtu nimeshaingia ndani, hamna jinsi, nikatae nikubali. Maji umeshavulia nguo shati tu yaoge.
Kwa hiyo hukukatakata jamaa kidogo hata msumbuane mle ndani.
Hiyo inatokea labda kwa sababu unakuta labda hujamzoea na hujawahi kuona labda maumbile yake yanafananaje.
Kwa unakatakata.
Nilikuwa naogopa yani hofu ile aje maumbile yake yanafananaje.
Jamaa kafanyaje alivyoona unakatakata?
Nilazimisha unajua na sehemu sisi kuna sehemu ambayo wanawake ukitushika tunakuwa tena hatuko sawa.
Ndio.
Kwa hiyo alitumia ule udhaifu.
Akakushika. Na Juma anajua hilo kwamba wewe una sehemu ya udhaifu ukishikwa huwa ukatai tena.
Muulize mwenyewe. Lakini mtangazaji huyu naye wewe yaani unitendei haki.
Yaani mimi nataka nijue labda ulikatakata ukashangaa jamaa amekushikilia kwa nguvu. Tena tayari hapo imeshamaza niende.
Hamna.
Eh? Hakushika kwa nguvu.
Hamna.
Ni wewe mwenyewe.
Alitumia udhaifu tu wa hiyo sehemu.
Maana kuna kitu pale unataka labda unakuta nakatakata na wewe unarekebisha tena kidogo.
Huwezi kurekebisha. Yaani unapokatakata pale yani vile unamtoa toa mikono labda kuna sehemu sasa unakuta amekushika ambayo huwezi yani kuibalance.
Ndio ukatoa ushirikiano.
Ni sehemu kaijueje hiyo?
Eti alijuaje?
Mtu mgeni sehemu kaijueje? Ndio mara kwanza ndio kukutana na sehemu kaijueje? Kama sehemu hii nikimshika bibi huyu anapata shoti kaijueje?
Yaani mume wangu, yaani mimi hapa na unajua naongea ukweli wote, ni mradi unisamee. Ni mradi unisamee. Najua yatakuuma, yatakuumiza vibaya mno kwa haya nayoongea, lakini inahitaji tu huruma yako na msamaha wako, kwa sababu siku zote msema kweli bwana.
Sawa, alijuaje?
Alijueje?
Yaani katika ile mikiki ya kutoa toa toa, sasa unakuta kakamata ile sehemu sasa mpaka yani sasa mpaka yani wewe katika kutoa tena mikono unamshika hivi tena kutoa unashindwa, umepigwa kama aina ya shota, anajua aha.
Aya, kuna ile ambayo wewe unakuwa juu. Kwa nini ulivyoona amekuachia nafasi uwe kwa juu, kwa nini usingetoroka?
Na kwani endelee kupiga push up leo juu?
Na upo juu wewe, kwa nini usitoroke?
Hapo ndugu mtangazaji bwana, una mitego ya ajabu. Mimi sitaki bwana.
Kwani usitoroke?
Wewe sema kweli, kwa nini ukutoroka ukabaki juu kaendelea?
Unaambiwa kwenye nani, yani katika yani hata ukiwa bouncer vipi unapigana kama mandonga, lakini katika ile shughuli hata ngumi ndo zinalegea.
Ndio. Sawa. Sasa ile sawa, ile kwamba umelegea ndo amekukamata ile.
Mjinga tu anaweza kakaja kakupiga.
Lakini sasa kashakuachia wewe unaenda kwa juu, kwa nini uliendelea?
Sasa pale ndo mwili ushakufa ganzi moja kwa moja, yani pale hauna hata ile nafasi ukimbie.
Upo kwa juu, kwa nini usikimbie?
Huwezi kukimbia kati pale ushachanganyikiwa.
Ukachanganyikiwa na nini?
Bwana bwana niache.
Yaani kwamba unachomaanisha kwamba ulinogewa.
Ah ah, sijano.
Ukunogewa?
Ah ah.
Kwa nini uliendelea?
Bwana tufanyeni maisha haya bwana. Mimi sitaki matatizo na mtu. Sitaki matatizo na mume wangu kumuongezea hasira. Umeelewa?
Juma, unasemaje bwana? Mkeo kaamua aongee yote ya moyoni na nafasi ya kumsamehe yako.
Ah, sawa, kaongea tu ya moyoni, lakini kumbuka bwana bibi huyu bwana kasaliti penzi langu, kasaliti pesa zangu. Kanacha kama boya hapa na lipo baharini.
Ndio.
Pia atuambie tu hapo kipindi kwa nitamsamehe. Ikiwa kiswali chomuuliza hapo. Akijibu namsamehe.
Ulinogewa? Swali tu.
Akijibu tu hapo namsamehe.
Ah ah, sinaongea.
Kwa nini uliendelea? Au ni mwili ndio ulikuwa umenogewa, sio wewe? Mwili unahitaji, wewe ulikuwa uhitaji. Okay, kwa nini katika pale upishi ulivyoanguka uliokuwa tukarudisha?
Sijarudisha.
Alirudisha mwenyewe. Na wewe anaporudisha kwa nini usingemwambia mbona unarudisha mwiko?
Unajua muda huo unakuwa mtu akili sio zako.
Juma, nasikia mtoto akili zilikuwa sio zake.
Basi macha baki na akili zake hizo hizo.
Kwa hiyo unamruhusu aondoke au abaki hapa? Sababu anachotaka yeye maisha yenu yaendelee tena mbaki pamoja.
Akili si za kwake, hapa namruhusu aondoke. Akili zake zikirudi aje tena kwangu mimi.
Unasikia amesema akili zikirudi.
Juma, mimi akili zangu zisharudi, ndio maana nimekuja hapa kukuomba bwana, usiwe hivi na wewe. Usiwe mgumu kiasi hicho. Kumbuka na mimi mambo yako nilikufuma kabisa hivi. Si bora mimi nasema kweli.
Huyu ni mwanaume, huyu ni mwanaume.
Mwanaume kitu gani tutendeane haki Juma? Nilikufuma hivi kabisa eh?
Kwa hiyo sawa basi kubali ulikuwa unalipizia.
Ah.
Ulikuwa unalipizia?
Hiyo imeteleza kama alivyoteleza yeye.
Ah, yani kwamba iliteleza, ilikuwa katika michezo michezo ikateleza.
Ikapita.
Juma, wewe msikilize huyu Juma, usinifanyie hivyo no.
Basi ndio umemuita mgoja naye kwamba msamaha. Yaani mimi nimempigia simu, bwana mimi nikupigia simu.
Hapana, ni yeye huyu ndo kaniambia twende wote.
Sasa.
Yaani kama ulivyokuwa wewe mwanzo nikakuta na ule Salama.
Yeye haikuwa bahati mbaya, alifanya makusudi. Wewe je?
Mimi kama Juma mwanaume mtafutaji, baba mwenye nyumba, naweza nikawa mke wa pili. Na wewe utakaolewe mke mdogo
Na wewe? Na wewe tuambie ulifanya makusudi.
Ah, sio makusudi basi.
Na yeye kwa Salama alivutiwa, wewe na kwa yule jamaa.
Hajavutiwa, angekuwa kavutiwa kwa Salama angekuwa na leo sangebaki na Salama.
Si wewe ndo ulikuja kuharibu penzi lao na Salama? Haya sasa sawa, huyu kule alivutiwa na anasema alinogewa, wewe
Tulinogewa.
kidogo.
Na mimi kidogo.
Ah, nije. Ah, basi mimi sana.
Ah, basi na mimi sana.
ulinogewa. Yule jamaa sasa ikitokea leo karudi, kwa sababu hapo amekukimbia. Akirudi leo akakwambia Khadija, njoo tukae pamoja, pesa zako hizi hapa tunafanya, itakuwaje? Na Juma kama unavyoona hivi hana lolote, yupo polini.
Yaani yule kaka akirudi tena kama karudisha na pesa, mimi ndamdanganya, ndamrubuni. Kwa sababu mimi mwanamke ndatumia sayansi zangu binafsi.
Sasa ndio hivyo sasa kwamba ndo atakusifia.
Ndamrubuni.
Akiwa anakusifiaje?
Ndio maana nikwambia hivi, niache basi kidogo niongee. Yule kaka mimi akirudi, akaja sijui Khadija pesa hizi hapa, tuenze tu guest, mimi niko tayari kwenda.
Zetu guest. Unaenda.
Nipo tayari lakini nahakikisha mzigo uko hapa. Kwa pana. Yaani bora nifanye mapenzi huku mzigo uko hapa.
Unaendelea.
Naendelea hivi huku mzigo uko hapa. Mradi fanyaje? Nikitoka pale ndo anioni, aniite mbwa.
Sasa ukinogewa
Na nogewa na nini mimi? Ana ugeni gani?
kama ulivyonogewa mwanzo.
Mimi sikunogewa mwanzo, ana ugeni gani na mimi? Kipya kigeni pale kwake. Yaani mimi fuko hapa huku naendelea baba. Kwa kamaliza na
Sasa kikushika kwa nguvu na kushika eneo ambalo huwezi kujizuia.
Sasa kwani mimi hapa nimekwambiaje? Kumpa nitampa.
Yani hatujabisha kuhusu kumpa. Sasa amekushika hiyo ndio unataka ukimbia na kushika sehemu ile ambayo huwezi kujizuia.
Wewe. Hivyo wewe unanijua mimi?
Anakujua kutokana na maelezo yako kwamba kuna sehemu ukishikwa huwezi kujizuia.
Sikiliza sasa, labda nikwambie kitu. Mimi naongea tu ukweli. Sawa, napendaga ukweli siku zote, nasimamia kwenye ukweli. Mimi bwana tukishafanya nikishachukua hela pa tukifanya, yeye akashusha na mimi shusha mzigo, sinaga hamu tena. Hata nishike wapi.
Kama unatembea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.
Kisha bwana, acha kutugombanisha tena na mume wangu, mtie hasira na wewe.
Hii si katika tu kweli, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba mtu anapoenda kwenye kazi mpya, yani kwenye hii, anataka aonyeshe sana kwamba mimi nipo bora sana, ili awasahau wote wa nyuma waliopita, hukuonyesha ule ufundi wenyewe wa ndani kabisa kwamba huyu jamaa nihakikisha niache.
Unajua kwa mimi sijui kwa wanawake wenzangu, kwa mimi mwanamume wa nje Yaani eti nimuoneshe sijui kila kitu au kuna vitu fulani ambavyo mume wangu nampa yeye pia nimpe. Hiyo mimi kwangu inakuwaga ngumu.
Wa nje wale unaendaga tu unawapa kawaida kawaida.
Lakini kuna vitu vingine kabisa private ya kufanya au mwanamume asiniache, yani mume wangu huyu awe na mimi tu, hata akienda nje atafikiria mke wangu mimi nakosa nini ndani. Anaweza hata nje aka.